Uongozi wa shirika la ndege la Ethiopian unasema unatazamia kutolewa kwa ripoti ya awali ya ndege yake ya Boeing 737-8 Max hapo Machi 10, baadaye wiki hii au wiki ijayo. Afisa mtendaji mkuu wa shirika hilo Tewolde Gebremariam amesema shirika hilo huenda likahudhuria mkutano wa kampuni ya Boeing utakaotoa taarifa hiyo nchini Marekani kuhusu pia marekebisho ya kifaa ambacho ndio kiini cha uchunguzi wa ajali hiyo iliyosababisha kusimamishwa kwa ndege zote za aina hiyo duniani. Kampuni ya Boeing imekuwa katika uchunguzi mkubwa tangu ajali hiyo ambayo ilikuwa ya pili ya ndege ya aina hiyo katika kipindi cha miezi 5. Rais wa China Xi Jinping anakutana na viongozi wa Ufaransa, Ujerumani na Tume ya Umoja wa Ulaya wakati nchi za Ulaya zinatafuta njia ya kuboresha uhusiano na China huku zikiwekea shinikizo kuhusu mwenendo wake wa biashara. Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel na Rais wa Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker wamekwenda Paris kuungana na Xi na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika mazungumzo hayo ya leo Jumanne. Viongozi hao bila shaka wanajitayarisha kwa mkutano mkubwa wa nchi za Ulaya na China. Watu wanne ikiwa ni pamoja na mtoto mmoja wamefariki mapema leo Jumanne baada ya boti ndogo waliokuwa wakisafiria kuzama katika mwambao wa kaskazini magharibi mwa Uturuki. Shughuli za kutafuta na kuokoa wahamiaji hao zilifanikiwa kuokoa watu 11 ambao walikuwa katika boti hiyo. Walinzi wa mpakani na watoa huduma za afya walikimbilia kuwafunika wahamiaji hao kwa mablanketi na kuwabeba kwa magari ya wagonjwa ili kupata huduma za hospitalini. Rais wa zamani wa Brazil Michel Temer amerudi nyumbani kwake Sao Paulo Jumatatu, saa chache baada ya jaji kuamuru atolewe gerezani baada ya kukamatwa kwa madai ya rushwa wiki iliyopita. Hatua hiyo inaashiria mvutano mpya kuhusu kupambana na rushwa katika nchi hiyo. Waendesha mashtaka wa serikali kuu wanamshutumu Temer ambaye alikuwa rais kati ya mwaka 2016 hadi 18 kwa kuongoza genge la uhalifu ambalo lilipokea hadi dola milioni 472 za rushwa na mipango mingine isiyo halali.